Umemwona yule binti tuliopishana naye?
Amefanya nini?
Yule binti kamuua mumewe pamoja na mwanae, kamweka msukule.
Mungu wangu. Mbona anaonekana bado binti mdogo sana? Afu amejibebesha mambo mazito. Hata fanani nayo. Dunia kweli ina watu ambao hawana huruma. Haki ya Mungu.
Na hana rafiki wala jirani ambao wanaenda kwake hata yeye kwenda kwa hao wenzio. Yaani unavyomuona ni binti katili kupindukia.
Sema bora hata ulivyoniambia mamangu. Manake hapa mtaani mimi ni mgeni. Yangenikuta mambo, ningejishobokesha kwake tu. Na mimi mgeni sawa ningekuwa.
Na sio mambo madogo, yangekukuta mambo makubwa kabisa. Kwa sababu yule binti mambo alionayo ni mazito. Ungeanza ushoga naye tu ingekuwa balaa.
Haya mamangu, basi twende maana tunachelewa.
Dada, yani kama kuna kitu umekichukua kwa mjomba, naomba ukirudishe. Mrudishie mjomba kitu chake dada.
Kitu? Kitu gani hicho nilichokichukua kwa mjomba?
Dada, yani usifanye haujui kitu gani ambacho umechukua kwa mjomba. Yani kama kuna kitu umechukua kwa mjomba kirudishe. Mimi kaniambia kila kitu yani. Kanieleza kila kitu mjomba. Dada, rudisha kitu ulichokichukua kwa mjomba.
Kwa hiyo kumbe wewe ulienda kwa mjomba, si ndio? Na akakwambia nilichukua kitu kutoka kwake, si ndio?
Ndio. Na ameniambia kwamba hakutokuwa na maelewano yoyote yale mpaka utakaporudisha hiko kitu ambacho ulichokichukua. Na mjomba amechukia sana yani. Dada, embu kama iko kitu unacho, embu mrudishie mjomba. Ili mradi tu ugomvi wewe na mjomba uishe. Mimi nahitaji kuwe na maelewano kati yako wewe na mjomba.
Kwa hiyo mjomba alikwambia ni kitu gani ambacho anadai nimechukua kutoka kwake?
Mimi mjomba hakuweza kuniambia hiko kitu ni kitu gani. Sawa. Lakini dada, kama kitu hicho wewe unacho na umekichukua kweli, mrudishie mjomba kitu chake. Au niambie mimi hiko kitu kina thamani ya bei gani labda. Mimi nihangaike nitafute pesa dadangu nikupe ukanunue cha kwako. Ili mradi tu hiko kitu cha mjomba ulichokichukua umrudishie.
Zumba mdogo wangu, we bado upeo wako ni mdogo sana kuona mbali. Na hata nizungumze vipi huwezi kunielewa. Kwa kifupi, mimi sina kitu chochote nilichochukua kwa mjomba. Labda tu kama mjomba kuna mpango anauandaa ili aseme kuna kitu nimechukua kutoka kwake. Na mimi ninavyoona lengo lake kubwa ni kutugombanisha. Na kama alivyokuambia Zumba, mjomba sio mtu mzuri. Anataka tu kutugombanisha mimi na yeye tusiwe na maelewano, tusiishi kwa amani. Sasa akili kichwani mwako. Kama unataka tuishi kwa amani au msikilize mjomba ili mradi tugombane. Sijui umenielewa. Hakuna kitu nilichochukua kwa mjomba, nielewe.
Dada, yaani mimi sioni kama mjomba labda kuna mpango anautengeneza ili mradi tu mimi na yeye tugombane. Hiyo mimi sioni kabisa. Lakini dada, yani kama kweli umechukua kitu cha mjomba, dada yangu, naomba kirudishe. Yaani kirudishe, mrudishie mjomba kitu chake dada.
Zumba.
Anko Tano, ndo kwanza mchezo umeanza. Ngoja tuangalie nani anayestahili ushindi. Naitwa Mwasi, sura ya kazi, wengine wananiita bad girl. Nitakuonyesha mjomba.
Walipokutana tu pale walikuwa wanaongea maongezi yao mengine tu.
Wewe ndio msemaji mkuu wa familia za watu eh? Unayejua kufafanua na kupekua mambo ya watu, si ndio?
Hapana, sio mimi.
Naona umechoka kukaa uraiani kwa amani na upendo. Sasa nitakupeleka sehemu unayostahili.
Bwana, nimekutana na wewe. Kaka yako yuko wapi? Hivi anaona mimi mjinga, si ndio?
Kwani Uwezo kuna shida gani? Mbona unaongea maneno kama hayo?
Yaani kaka yako anajiona mjanja, si ndio? Kontawa, mtoto wa mjini, wakati sisi downtown kitambo. Sasa nataka nimuonyeshe kwamba huruma sio malezi.
Hebu sikiliza Kawezo. Kuna shida gani? Na kakaangu Sengo kakufanya nini? Mbona unaongea maneno kama hayo?
Sikiliza nikwambie, mfikishie taarifa zangu hizi. Kuwa kufia baharini na kiu, huo ni uzembe. Nitamuonyesha.
Ina maana ulikuwa kwenye mahusiano naye muda mrefu sana. Kwa nini ulifanya iwe siri? Tena umenificha hadi mimi.
Ndugu yangu, niliamua mahusiano yangu na yeye yawe siri kwa sababu niko naye tangu anasoma. Na ndio maana nikaona njia rahisi sana kuwa salamu mimi mahusiano yetu yawe siri.
Ni kweli kwa hicho ulichokisema ni sahihi kufanya kwa siri. Lakini kwa nini lile jambo lilivyotokea usingeenda kutoa taarifa kwa ndugu zake? Maana tukio lilofanya la kumfukia mimi nahisi ni baya zaidi. Na huoni kama utakuwa kwenye hatari hapo Sengo?
Sasa Machumu, mimi ningeanzaje kwenda kwa ndugu zake wakati nimekuambia mimi niko naye tangu anasoma? Ningeanzaje kwenda kuwaelezea ndugu zake?
Sengo, kwa haya yanayoendelea hata mimi najiuliza hadi sasa. Inawezekanaje mtu mkawa mshamzika, mmemfukia, bado urudi nyumbani mkute ndani akiwa mzima? Unaona ni sawa? Kiukweli nahisi kuna kitu nyuma ya hili.
Hicho unachojiuliza wewe ndio kinaniumiza mimi kichwa. Kinanivuruga mno. Nashindwa hata cha kufanya. Hello.
Oya Sengo, sasa sikia. Umeamua kukimbia bila kunipa hela yangu. Sasa tusije tukalaumiana.
Ndugu yangu, mimi sijakukimbia na wala sijaondoka. Mimi bado nipo. Na pesa yako natafuta ili nikupe ndugu yangu.
Upo wapi? Maana nimekuja kwenu sijakukuta. Nimekutana na dada yako. Naye ananiambia una siku kadhaa hujafika nyumbani. Kwa unataka kunifanya mimi mtoto mdogo, si ndio? Unaweza kunidanganya danganya tu kirahisi.
Ndugu yangu, nisikilize, mimi sijakukimbia kaka, mimi nipo kaka, mimi nipo. Alafu kitu ambacho nakuomba ndugu yangu, nakuomba niko chini ya miguu yako. Usije ukamueleza mtu yoyote chochote kile ambacho tumefanya mimi na wewe. Usimwambie mtu yoyote. Na pesa yako nahangaika juu chini nikupatie. Na lazima nitakupatia tu pesa yako ndugu yangu. Naomba univumilie.
Oya, fanya haraka. Mimi nakupatia wiki moja tu. Na wewe umeshanipatia pesa yangu ndugu yangu. La sivyo utatambua kwa nini msibani huwa wanakunywa uji.
Eh? Ah.
Mjomba anavuka mipaka sasa ya kunizoea. Naona anahitaji kunijua vizuri nilivyo. Siwezi kuvumilia kwenye hili. Siwezi kuvumilia kwenye hili Makoko. Nitamuonyesha.
Kabla ya kuanza, unatakiwa ukamchukue Nana kule ulipomweka ili ukamuhifadhi sehemu nyingine. Hutaki kuwaza sana Mwasi, maana muda si rafiki. Unatakiwa ufanye hivyo na si vinginevyo.
Sawa Makoko, nimekuelewa. Lakini nilikuwa nakuomba kitu kwanza. Naomba unisaidie kitu ambacho kitanifanya niweze kupambana na mjomba.
Seka uume, seka uume Makoko. Mwasi, vita unayohitaji kuianzisha sio vita nyepesi sana kwako. Mjomba wako sio mtu wa kumfanyia masihara. Anaweza akakudhuru muda wowote ule. Kwa hiyo usimfanyie masihara. Fanya hicho ambacho nimekwambia.
Labda sio mimi Mwasi. Hii vita nitaiweza Makoko. Nipo tayari kwa lolote. Huwa Mwasi sishindwi na jambo nikiamua jambo langu. Naitwa Mwasi. Sura ya kazi. Ukipenda niite bad girl.
Napenda sana unavyojiamini, lakini ubukara bwinshi ntubwimba. Fuata ushauri wangu.
Ndugu yangu Tano, huu mguu unaoona umekuja kwako, nimekuja kuwazima msukule.
Hivi kwani nyinyi mna nini? Hivi kwani nyinyi mnashindwa kutafuta au kumiliki hivi vitu? Eh? Yaani haya mimi ni majembe yangu. Sasa siwezi kulitoa jembe langu nikampa mkulima mwingine akalitumia. Mimi nayatumia mwenyewe. Juzi juzi tu amekuja mzee Nogaela kuazima msukule wangu. Mpaka sasa hajarudisha na anajisifia kwamba msukule unafanya kazi. Amekuja Mr. Kawaida na aliazima msukule wangu mpaka leo hajarudisha. Jamani.
Nisikilize, mimi sio kama hao wengine. Mimi nikiazima lazima nirudishe. Mimi sio mzulumaji kama wazee wengine. Naomba uniamini ndugu yangu.
Sasa baba, kwa nini unashindwa kuua watu ndugu zao wakazika migomba, wewe ukabaki na hayo majembe na ukabaki na hiyo misukule? Wewe unashindwa nini? Mimi ndio kinara wenu wa kuua watu eh? Mimi ndio siogopi kutafuna watu ovyo ovyo. Uweni watu mupo duniani, uwa, usimwogope mtu, uwa mtu yoyote. Msinitegemee mimi bwana.
Ni sahihi, Lakini kwa wakati huu haina haja ya kwanza kulalamika kuhusiana na kuua watu. Hebu niazime kwanza nikafanye kazi, hayo mengine tutaangalia tunafanya.
Sikupi. Tena nina msukule wangu ambao nimeua juzi juzi hapa, kulikuwa na msiba kwa mzee Mwakyoma. Kuna msukule nimeua. Baba, unapiga kazi zaidi ya trekta. Hebu ngoja nikuitie. We nyau. Nyau. We nyau. Umeona? Chuma, bendera chuma, mlingoti chuma. Alisukumwe na upepo wala radi ya mtu yoyote. Hilo linapiga kazi zaidi ya Phantom Soldier.
Hilo jembe kweli. Ndugu yangu, niazime hilo hilo niondoke nalo.
We mwenda wazimu nini wewe? Baya nenda. Arudi ndani.